Ujambo na hali gani mtazamaji wa SQF TV, karibu tena siku nyingine ya leo Agosti 22 kwenye kipindi chetu cha SQF magazetini. Tuko hapa kuzipitia kurasa za mbele za magazeti mbalimbali yaliyochapishwa hapa Tanzania, tukiziangazia kabisa zile habari ambazo zimeshika hatamu. Na moja kwa moja bila kupoteza muda tuanze kupitia gazeti la Nipashe siku ya leo. Habari kubwa hapa iliyopewa kipaumbele inasema kumekucha CCM, vikao vya uamuzi wa mwisho vyaanza, walioongoza kura za maoni kwa rushwa figisu, majina yao kutorudi. Ukurasa wa pili gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani kabisa. Lakini kwa nini ni hatari kutumia simu ukiwa kwenye kituo cha mafuta? Ukurasa wa 5 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani, na habari nyingine inasema asilimia 30 ya wajawazito waugua maradhi ya akili, kiini cha tajwa. Ukurasa wa 17 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani. Lakini watoto wa nje ya ndoa wazua jambo, mashauri 722,496 yafunguliwa kortini maalumu ya familia. Ukurasa wa 3 gazeti linaandika habari hiyo kwa undani. Lakini LHRC bado kuna tatizo watuhumiwa kunyimwa dhamana. Ukurasa wa 8 gazeti linaandika habari hiyo kwa undani. Na marufuku chama kuingizwa visiwani Zanzibar. Ukurasa wa 17 gazeti la Nipashe linaandika habari hizo kama ambavyo nimekusomea asubuhi ya leo. Na sasa tuame gazeti hilo la Nipashe, tuhamie gazeti jingine. Gazeti linaloshika sasa ni gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa hapa inasema Dr. Samia aongoza upangaji timu ya ushindi, lakini kikao cha kamati kuu cha kaa kujadili na kupitisha wagombea ubunge na uwakilishi. Lakini wagombea wanaosubiri mchujo, matumbo joto na presha inapanda, presha inashuka. Lakini sasa kusubiri mkutano wa NEC kesho kutwa kumaliza kazi ya kuweka mambo hadharani na maandalizi ya uzinduzi wa kampeni za urais CCM ya pamba moto Dar es Salaam. Lakini sekta ya usafirishaji ni uti wa mgongo wa uchumi nchini. Gazeti hilo linaandika habari hizo kama ambavyo nimekusomea siku ya leo. Na gazeti linalokamata hivi sasa mkononi ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi, habari kubwa kabisa hapa iliyopewa kipaumbele inasema dakika za lala salama uteuzi kwa CCM ACT, lakini mkeka wa bunge wa majimbo, viti maalum na uwakilishi wa iva CCM kufanya uamuzi mgumu, ACT nako kwa moto ya wanasa waliofyekwa CCM. Ukurasa wa 4 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani. Lakini muda wowote kutakuwa na surprise ya mkeka wa majina ya watiania waliopitishwa na chama kuwania ubunge, na tumefanya uteuzi sahihi na wapo wengine wamejiunga nasi watakuwepo. Hiki ni chanzo kutoka chama cha ACT Wazalendo kikinukuliwa kikisema maneno hayo. Lakini Biteko, minada itumie nishati safi ya kupikia. Na habari nyingine inasema CCM ya badili gia mgombea udiwani Sirari aliyetoweka. Lakini habari nyingine inasema Shaloni alivyohitimisha safari duniani. Habari hiyo pia imechapishwa kwenye gazeti hili la Mwananchi. Na wadau wa Vodacom kuvuna mabilioni, Ulega waka atoa agizo foreni Buguruni kamata. Habari hizo zimechapishwa kwenye gazeti hili la Mwananchi siku ya leo. Na sasa tuhamie gazeti jingine, na gazeti linaloshika hivi sasa ni gazeti la Habari Leo. Habari kubwa hapa iliyopewa kipaumbele inasema vyama mguu sawa wagombea ubunge, CCM kuwapata kesho, Chauma kuwatangaza Jumapili, ACT Wazalendo nao wafanya uamuzi da. Lakini soko la feri laanza kutumia luku gesi ya kupikia. Habari ukurasa wa 3 gazeti linaandika habari hizo. Lakini mnada msarato wafungua dimba nishati safi kupikia, ukurasa wa 5. Bilioni 9 kutumika ufadhili wa Samia afya, ukurasa wa 7. Na wakandarasi wampa tuzo Samia, Ulega amwaga sifa, ukurasa wa 7. Kabudi ahimiza uzalendo uchaguzi mkuu, ukurasa wa 2. Gazeti hili linaandika habari hizo, unaweza ukajipatia nakala yako kuweza kusoma habari hizo kwa undani zaidi. Na sasa naondoka kwenye gazeti hilo, ninakamata gazeti la Uhuru Vijijini, habari kubwa hapa iliyopewa kipaumbele inasema serikali yawahakikishia usalama waandishi wa habari, yatoa maagizo kwa polisi kuwalinda kipindi chote cha uchaguzi. Ukurasa wa pili gazeti linaandika habari hiyo. Lakini SMZ kuwekeza zaidi katika usafiri wa anga, ukurasa ule wa 5 gazeti hili linaandika habari hiyo kwa undani. Na mhandisi Masauni ataja jitihada kubadili gugumaji ziwa Victoria, ukurasa wa pili gazeti linaandika habari hiyo kwa undani. Lakini mfumo wa kisasa usambazaji gesi wafungwa soko la feri, ukurasa wa pili gazeti hilo linaandika habari hiyo kwa undani. Na wakandarasi wazawa wampa tuzo Dr. Samia, ukurasa wa 4 gazeti linaandika habari kwa undani. Lakini maagizo mazito kwa wataalamu wa bajeti, ukurasa wa 3 gazeti hili la Uhuru Vijijini linaandika habari hiyo kwa undani. Na sasa tutamatishe kipindi chetu cha SQF magazetini siku ya leo kwa kupitia gazeti la mwisho mikononi mwetu siku ya leo, gazeti la Majira. Gazeti hili linaandika habari kubwa inayosomeka Samia hakuna wakandarasi wamtunukia tuzo maalum, ni kutokana na mchango wake katika sekta ya ujenzi. Waziri Ulega asema rekodi yake imetambulika kimataifa. Azungumzia ujenzi mpya wa flyovers ambayo hii habari unaweza kuisoma kwa undani katika ukurasa ule wa 4 gazeti hili la Majira. Na agizo la minada kutumia nishati safi ya kupikia laanza kutekelezwa, ukurasa wa 3 habari hiyo imeandikwa kwa undani. Na Israeli yachukua hatua ya kwanza kwa operesheni ya Gaza, ukurasa wa 19. Polisi yanasa saba tuhuma za nyara za serikali Songea, ukurasa wa 2. Dr. Mwamba atoa maelekezo kuhusu uhuishaji mipango, ukurasa wa 3 gazeti inaandika kwa habari hiyo kwa undani. Lakini siri ya takataka inavyogeuka kuwa nishati mbadala, ukurasa wa 14 gazeti hili inaandika habari hiyo kwa undani. Biteko kuzindua teknolojia ya kuondoa uvimbe bila upasuaji, ukurasa wa 3 gazeti hilo linaandika habari hiyo kwa undani. Na serikali Oryx zaandika historia soko la feri Dar es Salaam, ukurasa wa 4 gazeti hilo linaandika habari hiyo kwa undani. Unaweza ukajipatia nakala yako kuweza kusoma kwa undani kabisa habari hizi ambazo nimekupitisha kwa juu tu. Habari hizi zimechapishwa kwenye kurasa za mbele za magazeti haya, lakini ukipata nakala yako kwenye meza ya magazeti ama popote ambapo magazeti yanauzwa, unaweza ukajisomea habari hizi kwa undani ukaelewa ni kipi ambacho kimeletwa kwako ama ni kipi ambacho unatakiwa kuhabarika siku ya leo. Na hapo ndipo tunaweka nukta kwenye SQF magazetini asubuhi ya leo. Sina la ziada kutoka hapa studio za SQF zilizopo Njiro jijini Arusha, Tanzania. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya ya kufikie bila tashwishi yoyote, jina langu ni Pantaleo Lugwisha, nikutakie Ijumaa inayokaribisha weekend njema.